WAY TV.
Mkuu wa wilaya Kigamboni, Mheshimiwa Stahiki Meya, Kaimu Mtendaji Mkuu wa TANROADS Engineer Dorothy Mtenga, Meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wetu wa chama, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kigamboni ambaye pia anamwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Kigamboni na viongozi wa chama mlioko pamoja nasi, viongozi wa serikali, ndugu wanahabari, nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa Kigamboni tukiwa salama, na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mdogo wangu Mheshimiwa Halima Bulembo, kukushukuru wewe pamoja na timu yako, serikali ya wilaya kwa mapokezi na kwa namna ambavyo mmejipanga kuratibu ziara hii. Hakika tumeanza vizuri, tunawashukuru. Lakini nikupongeze Mheshimiwa Halima Bulembo kwa namna ambavyo unafanya kazi nzuri na unamwakilisha vyema Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya ambayo amekukabidhi uweze kumsaidia. Kwa sababu ya hali ya hewa na mvua ambayo inaanza, kwa kifupi tu, leo ni siku ya tatu niko mkoa wa Dar es Salaam kuangalia mawasiliano ya barabara ambazo zimepata dosari za mvua za El Nino na kuangalia hatua za kuchukua ili mawasiliano haya yaendelee kuwepo na wananchi waendelee na shughuli zao za kiuchumi. Lakini pamoja na hili, ipo barabara hii ambayo kaimu mtendaji mkuu wa TANROADS ameisema, barabara ya kuanzia hapa Kibada kwenda Msongwa mpaka Kimbiji yenye urefu wa kilomita 41. Ni barabara ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajua italeta mchango mkubwa sana wa kiuchumi na kiujamii kwa wananchi wa Kigamboni. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ujenzi ameshatupatia fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kiwango cha lami barabara hii ya Kibada Msongwa kwenda Kimbiji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wana Kigamboni pamoja na jitihada nyingi za maendeleo ambazo zinaendelea ndani ya wilaya hii, lakini barabara hii inakuja kuleta mageuzi makubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha barabara hii sasa iingie katika hatua ya kujengwa kiwango cha lami. Na kipekee nimpongeze Mheshimiwa mbunge Dr. Faustine Ndugulile kwa namna ambavyo ameendelea kupambana mpaka tukafikia hatua hii. Ni barabara ambayo kwa kweli ameisemea sana na Mheshimiwa Rais amesikia kilio chake na kilio cha wanakigamboni. Sasa tunaenda kuijenga kiwango cha lami. Sasa ndugu zangu, nisiendelee kuongea, naona mvua, neema ya mvua imekuja, lakini kiufupi hiyo ndiyo dhamira ya ziara yetu. Niwashukuru wanahabari, tumekuwa pamoja tangia juzi. Sasa twende tukaangalie kipande cha barabara, alafu na mambo mengine tutakuwa tunaambizana kadri tunavyoendelea na ziara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru kwa mapokezi. Asante.
WAY TV, sisi ni njia.